Na serikali ya Korea Kusini inasema ina matumaini kwamba ziara ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko China itapelekea mkutano wa pili baina ya Pyongyang na Washington. Katika mkutano na waandishi wa habari leo Jumanne, msemaji wa rais wa Korea Kusini Kim Eui-kyeom anasema ana matumaini kuwa kiongozi huyo atatoa mchango mkubwa katika kusitishwa silaha za nyuklia kwenye peninsula ya Korea. Kim aliwasili Beijing leo ikiwa ni ziara yake ya siku 4 katika juhudi ambazo wachambuzi wa mambo wanaeleza ni kuratibu kwa pamoja na washirika wengine mkutano unaotarajiwa kufanyika na rais wa Marekani Donald Trump unaoashiriwa kufanyika mapema mwaka huu. Mwaka jana rais wa Marekani alifanya mazungumzo na viongozi wa peninsula ya Korea pamoja na washirika wengine katika harakati za kutaka kutokomeza kabisa silaha za nyuklia na makombora ya masafa marefu. Wakati huo huo, Japan imesema inafuatilia kwa karibu ziara ya Kim huko China, ikiwa ni ushawishi mkubwa, ikikusanya taarifa na kufanya tathmini ya mambo zaidi. Na basi, na wachambuzi wa mambo wanasema wataangalia kwa karibu ili kujua yale yatakayojitokeza katika ziara hiyo.